Basi mtazamaji wangu mahali popote ulipo, Mungu akubariki sana, Mungu akuonekanie na Mungu akuinue katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kwa majina yangu naitwa Apostle Prince na nimekuja kwako leo hii ili nikapate kuzungumza nawe na nikapate kuomba nawe, na nimejua kwamba maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Mahali popote unaponitazama, hapo nyumbani, hapo hospitalini, popote pale ulipo, nataka kujua kwamba siku ya leo inaenda ikakuwa siku yako ya kufunguliwa na utamwona Mungu akileta mabadiliko makubwa katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kabla tuendelee, nataka kwanza tukapate kuomba ili tunapoendelea na program hii mtu akapate kuponywa, mtu akapate kumwona Mungu, mtu akapate kuinuliwa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo nasema ni asante siku hii ya leo kwa sababu ya mtazamaji wangu anayenitazama mahali popote alipo. Yesu Kristo, namuombea neema yako ikapate kuwa juu ya maisha yake na kibali chako ikapate kuwa juu yao. Yeyote anayenitazama Bwana mahali popote walipo, wacha ukapate kuwaponya na baada ya program hii wakaone utukufu wako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Basi mtazamaji wangu nakukaribisha sana. Nishakwambia majina yangu na leo hii niko hapa kwenye huu mlima na nataka nipate kuomba na wewe na natamani nikapate kuzungumza na maisha yako, na nimekuwa hapa ninakuombea na nimejua kwamba maisha yako haitabaki kuwa vile tena, maana Mungu ni mwaminifu na Mungu anakwenda kukuponya na kukusaidia sana kabisa zaidi katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Kipindi kinaitwa Sauti ya Urejesho ama The Voice of Restoration. Ninamaanisha kwamba kuna mtu mahali unaenda kuregeshewa kile ambacho ulipoteza, unaenda kuregeshewa kile ambacho kilipotea katika maisha yako, unaenda kuregeshewa chochote kile ambacho adui alikunyang'anya katika jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo naomba tu ukae hapo tafadhali unisikilize ili nikapate kuzungumza na wewe na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Napoendelea, kuna namba nimekuwekea hapo chini. Namba hizo unaweza ukaniandikia ujumbe wako katika hizo namba ziko hapo chini. Niandikie message yako katika hiyo namba. Kile nahitaji kutoka kwako sana mtazamaji ni ujumbe wako, ni message yako, maana hiyo ndio itakayonisaidia kuomba na wewe. Hiyo ndio itakayonisaidia kupata kujua ni nini ambacho kinaendelea katika maisha yako. Kwa hivyo niandikie message yako katika hizo namba ziko hapo kwenye screen yako. Na Mungu anaenda kukubariki. Napoenda kumaliza program hii, kuna watu kadhaa naenda kuomba na wao. Naenda kuchukua simu yao, naenda kuomba na wewe, na I want to tell you, maisha yako haitabaki kuwa vile tena baada ya kipindi hiki katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sijui ni jambo gani hilo ambalo linakutatiza, sijui ni ugonjwa gani huo, sijui ni mambo magani hayo ambayo unapitia yanakusumbua katika maisha yako. Lakini leo nimekuja na ujumbe mpya. Leo nimekuja na ujumbe ya kwamba unaweza ukapitia hayo ambayo unapitia, lakini siku ya leo, oh my God, kuna mtu maisha yako haitabaki kwa vile tena. Niandikie message katika hiyo namba na utabarikiwa katika jina la Yesu. Nataka kuongea juu ya kitu kinaitwa kuvunja madhabahu. Kuvunja madhabahu. Madhabahu ni nini? Madhabahu nimeongea hapa mara nyingi katika kipindi hiki ama program hizi, nikakwambia kwamba madhabahu ni kile kitu ambacho kinakuzuia, unakuta kwamba kuna viwango fulani hauwezi ukafika. Ni kile kitu ambacho kinakuzuia, kuna viwango fulani hauwezi ukaenda. So unakuta kwamba madhabahu huwa inaweza ikaongea kinyume na maisha ya mtu, ama inategemea ile madhabahu ambayo imejengwa katika maisha yako, inaweza ongea kinyume chako, ama inaweza ikakua upande wako. Lakini mara nyingi watu wengi wanateswa na hizi madhabahu. Unakuta kwamba familia imejawa na mambo ambayo ni magonjwa yasiyopona. Unakuta kwamba familia imejawa na watu ambao unakuta hapa hakuna mtu ambaye anaweza akapita kiwango fulani, hakuna mtu ambaye anaweza akaendelea akapita level fulani. Why? Kwa sababu kuna madhabahu ambayo inaongea kinyume na maisha yao. Kuna madhabahu ambayo inatesa maisha ya huyu mtu. Leo hii nataka nikapate kukusaidia na nipate kuomba na wewe. Ndio maana nakupa namba iko hapo chini. Niandikie message katika hiyo namba iko hapo kwenye screen yako. Hiyo namba ukiandika message yako niko nayo hapa, inafika hapa moja kwa moja. Na kabla niondoke hapa kwenye mlima, kuna watu kadhaa nataka kuomba na wao. Kabla nishuke mahali hapa, kuna watu kadhaa nataka nizungumze na maisha yao. Kabla nishuke mahali hapa, kuna watu kadhaa maisha yako haitabaki kuwa vile tena katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Madhabahu ni nini? Madhabahu ni vitu ambavyo ama kitu ambacho kinaongea kinyume na maisha ya mtu. Na sio lazima kinyume, inaweza ikaongea pia, inategemea ni madhabahu gani iliyo na nguvu juu ya maisha yako. Inategemea ni madhabahu gani inanena zaidi juu ya maisha yako. Maandiko inasema hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Ukisoma Deuteronomy chapter number 12, Kumbukumbu la Torati 12 kuanzia mstari wa kwanza, kuna maagizo hapa ambayo yanapeanwa, na ndio mimi nataka nikupatie leo kisha nikuombee. Ndio mimi nataka nikaweze kuzungumza nawe kisha nikapate kuomba nawe. Maandiko inasema hivi: hizi ndizo amri na hukumu mtakazotunza kuzifanya katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wa baba zako uimiliki siku zote mtakazoishi juu ya nchi. Namba 2, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao mataifa mtakayomiliki, juu ya milima mirefu na juu ya vilima na chini ya kila mti wenye majani mabichi. Unasikia maandiko inavyosema, vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Wazee wale wa zamani waliotangulia, mababa zetu. Kuna mahali maandiko inasema kwamba baba zetu walifanya dhambi na hawako tena, nasi tumechukua maovu yao. Unakuta kwamba watoto wanachukua maovu ya wazazi wao, wanachukua maovu ya baba yake, ya mama yake, kwa sababu hawako tena, lakini walitenda maovu, walitenda mabaya. Sasa hapa maandiko inasema kwamba zivunjeni kabisa mahali popote ambapo walitumikia miungu yao, walitoa sadaka kwa mashetani, walitoa sadaka kwa mizimu, kwa waganga, kwa wachawi. Sasa unakuta kwamba hapa tunaambiwa ili ukapate kuendelea, ndio maana unakuta hivi, mtazamaji wangu mahali unanitazama, kuna familia ambazo watu hawavuki mpaka mahali fulani. Watu wanasoma, wakifika darasa la 8, hata kama ni msichana utakuta kwamba kitu kinatendeka tu, anawacha shule. Kama ni mvulana atawacha shule, anaanza kuingia katika mambo ambayo hayawezi akaleta faida katika maisha yake. Maana gani? Maana kuna madhabahu ambayo inaongea na ilijengwa ikawekwa ukuta ya kwamba mtu huyu hawezi akapita hapa akaenda pale. Namba nimekuwekea hapo. Hiyo namba nimekuwekea hapo kwenye screen yako ni namba ambayo nataka uniandikie message yako, unipatie ujumbe wako saa hii, saa hii, saa hii nikiwa hapa, maana nataka kuomba nayo na wewe, nataka nizungumze na maisha yako, nataka nikapate kukusaidia katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai, na maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Zivunjeni kabisa. Unajua wakati mwingine unaweza ukakaa, mtazamaji wangu, ukaangalia maisha yako vile inavyokaa, ukaangalia hiyo familia vile inavyokaa, ukaangalia vile ambavyo vitu vinaenda, ukajiuliza maswali mengi sana, lakini ni kwa sababu kuna madhabahu ambayo inaongea kinyume na maisha yako. Kuna maroho, kuna kitu ambacho kilitendwa, kilifanywa kinyume na maisha yako. So unakuta kwamba lile jambo kama hautalishughulikia, kama hautalivunja, itakutesa wewe, itatesa watoto wako, itatesa wajukuu wako, maana ni madhabahu iliyojengwa. Leo sijui nani anayenitazama mahali hapo nyumbani. Wewe ambaye ni mgonjwa, magonjwa yanajizungusha katika mwili wako, hakuna kupona, kisirani na kuandama, hakuna kuendelea, yani vita left, right and center. Ndio maana nimekuja leo nikapate kuponya mtu atakayeamini katika hili neno, nikapate kusaidia mtu atakayeamini katika hili neno, na hiyo shida ikuondokee, hayo magonjwa yakuondokee, upone katika jina la Yesu Kristo, maana Mungu aliye hai. Pona katika jina la Yesu Kristo. Maandiko inasema vunjeni kabisa mahali pote walipokuwa wakitumikia miungu yao. Namba 3 inasema hivi, nanyi zivunjeni madhabahu zao. Za kina nani? Za wale ambao walitangulia. Listen, madhabahu ya familia ile ingine haiwezi kuja kupiga familia yenu. Ile madhabahu ambayo itakutesa ni madhabahu iliyoko katika familia yenu. Tuko pamoja? Ndio unakuta kwamba nilikuwa mahali kule Taita, nikaenda kwa familia moja siku moja, nikakuta watu pale vijana wamesoma, wamesoma sana hapa Taita, wamesoma sana vijana karibu 6, wako na madigri, wako na sijui vitu gani, wako na nini, lakini hakuna mmoja hivi ako na kazi. Isitoshe yule mkubwa hata ako na wazimu, kichwa kiliruka. Ndio maana nakwambia saa zingine ni vizuri kuomba. Kuja mahali kama hapa uombe. Tafuta mahali ambapo unaweza ukamtafuta Mungu. Tafuta mahali ambapo unaweza ukajiachilia ukamtafuta Mungu kwa bidii. Maana anasema ukinitafuta kwa bidii utaniona. Kuna watu ambao wanateseka, wanalia, wanahangaika kwa sababu madhabahu haya yanaongea kinyume na maisha yao.
Na leo kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tutapambana nayo na maisha yako haitabaki kwa vile tena. I tell you the truth. Vunjeni madhabahu zao za kina nani? Za wale waliotangulia. Madhabahu zao za kina nani? Za mama yako na baba yako. Madhabahu zao ni akina nani? Hiyo hiyo ambayo inakutesa katika maisha yako ndio inaitwa madhabahu. Unakuta kuna sasa watu unashindwa, watu wako sawa tu, vijana wamesoma, lakini hakuna mmoja ambaye anaweza akapata kazi, maana kuna madhabahu ambayo inaongea. Naongea na mtu hapa, umeng'ang'ana kutafuta kazi, umeng'ang'ana kutafuta biashara, umeng'ang'ana lakini hakuna mambo ambayo inaendelea. Namba nimekuwekea hapo, niandikie message katika hiyo namba. Maisha yako leo katika jina la Yesu Kristo yanakwenda kubadilika. Historia ya maisha yako leo kwa jina la Yesu inakwenda kubadilika. Nasema kwa jina la Yesu, your life will never be the same again in Jesus mighty name. Inasema hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomoeni nguzo zao. Nguzo ni nini? Nguzo ni pila. Madhabahu yoyote lazima iwe na pila ambayo inaishikilia. Na pila ndio ile unakuta mtu alienda akachinja ng'ombe, akachinja sijui nini, akachinja sijui whatever, akajenga ile ikakuwa kama pila. Huwezi ukabomoa nyumba kama utavunja ile pila, ile nguzo. That is why Samson wakati ule alipoona ameteseka sana, akaomba Mungu, akamwambia Mungu ampatie just another one chance only. Alipopewa ile chance moja, Samson alisema hivi, apelekwe mahali ambapo kulikuwa na nguzo. Unajua chochote ambacho kinakutesa maishani huwa iko na nguzo yake, iko na ile msingi ambayo inaishikilia. Sasa lazima ubomoe huo msingi, lazima uvunje hiyo nguzo. Bakatarababoza. Leo nataka kuombea mtu ambaye anasema enough is enough, nimechoka. Nisikize tu. Leo nataka niongee na mtu ambaye anasema nimechoka mahali nimefika. Ndio maana nimekupa hiyo namba ili nikapate. Sasa kama utatuma message, wewe niangalie tu. Kama utatuma message yako, sitaweza kuelewa kinachokusumbua katika maisha yako. Lakini ukiniandikia message yako, nitaelewa vile ambavyo nitaomba na wewe. Tuma message yako kabisa. Naona watu wanatuma message zao. Watu wanaendelea kutuma message zao. Endelea kutuma yako, maana baada ya hapa ninakwenda kuomba na wewe, ninakwenda kukupigia simu na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Message zinaingia kwa wingi sana sana, nyingi zaidi. Vunjeni madhabahu zao, bomoa nguzo zao na maashera yao yateketezeni kwa moto, na sanamu za kuchonga na miungu yao zikateni, na jina lao lifutilieni mbali na mahali hapo. Na majina yao, ulizaa mtoto ukaita jina la mama yako, alikufa kwa uchawi. Mwingine ukaita sijui jina la nani, hata hukumuona, ni mtu ambaye alikufaga zamani, lakini ulipozaa mtoto ukamuita jina la mtu aliyekufa, hata hukumjua na tabia zake hukuzijua. Leo unaona mtoto anakutatiza, mtoto atulii, mtoto jambazi, mtoto kisirani, mtoto ukahaba, mtoto, kwa sababu kuna madhabahu. Hiyo jina kwanza ulitoa wapi? Uliomuita huyo mtoto ulitoa jina wapi? Maana huko ulikoitoa ndio vitu ambavyo vilichochea hiyo madhabahu katika maisha ya huyu mtoto. Haleluya mtu. Leo nataka Mungu akusaidie. Leo nataka Mungu asaidie mtu hapa anayenitazama. Leo naomba Mungu avunje hiyo madhabahu na hiyo kisirani iondoke katika maisha yako. Nimetumwa nikunenee kwa jina la Yesu ya kwamba maisha yako inaweza kubadilika, historia yako inaweza kubadilika, na kila pando, maandiko inasemaje? Na kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni litang'olewa. Mapando ya uchawi, mapando ya uganga, mapando ya ukibaba, uasherati, mapando ya kila pando ambalo alikupandwa na Baba wa mbinguni litakwenda kung'olewa. Na leo hii sio kesho, nataka tuing'oe leo leo. Kila pando ambalo halikupandwa na Baba wa mbinguni likapate kung'olewa katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Na maisha yako haitabaki kuwa vile tena kabisa. Maandiko inasema hivi. Oh my God. Oh my God. Maandiko inasema hivi. Wala msimfanyie hivyo Bwana Mungu wenu, lakini mahali atakapochagua Bwana Mungu wenu katika kabila zenu zote apaweke jina lake, maana ni makao yake, elekezeni nyuso zenu hapo. Unajua, Kila tatizo na kila shida ambayo unapitia maishani mwako huwa iko na solution yake. That is why maandiko inasema hivi ya kwamba kila shida iliyoingia katika maisha, kitabu cha Wakorintho, ya kwamba ina mlango wa kutokea. Vile ambavyo ilipata mlango wa kuingilia, hivyo ndivyo inaweza ikapata mlango wa kutokea. Nami leo nataka nitengeneze mlango wa kuondoa hiyo shida ambayo unapitia, wa kuondoa hiyo kisirani na kuandama, ya kuondoa hiyo mapepo inayosumbua maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana na zingine najinyima nifunge, nikuje mahali kama hapa ili nikapate kuzungumza na maisha yako, ili upate uponyaji, ili upate kuinuliwa, ili upate kuendelea katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Sijui ni madhabahu gani inakusumbua, sijui ni magonjwa aina gani, sijui ni maroho gani yalitupwa kinyume na maisha yako, sijui ni kisirani gani ilitupwa kinyume na maisha yako, lakini leo nimekuletea ujumbe huu ya kwamba unaweza ukapona, unaweza ukafunguliwa, unaweza ukatoka katika hiyo shida katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Wakati mwingine ni vizuri tu ufunge, utafute uso wa Mungu. Ufunge tu utafute uso wa Mungu, usikie mbingu zinasemaje kuhusu maisha yako, usikie Mungu anasemaje kuhusu maisha yako, maana mateso lazima ifike mwisho. Hauwezi ukakuwa umeokoka, unaenda kanisani, unafanya mambo ya, lakini mateso kwako ni kama ulisukumiwa sijui na nani. No. Sometimes unasimama, unasema ninakataa, ninakataa ya mateso, ninakataa hizi shida, ninakataa. Na unaona Mungu akileta mabadiliko katika maisha yako. Kitabu cha hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 28 inasema hivi. 28 mstari wa kwanza, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Utakaposikia sauti ya, kuna watu wanajua kusikia lakini hawezi wakatia bidii katika kusikia kwao. So maandiko inasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii, na kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Atakapokutukuza juu ya mataifa yote. Utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Oh my God. Leo kuna mtu hapa ninakuombea katika jina la Yesu Kristo. Utakaposikia sauti hii, Mungu akubadilishie maisha. Mungu akaweze kukuinua. Mungu akupeleke viwango vingine. Ninamuombea mtu hapa leo, Mungu akakuinue viwango vingine. Mungu akakupeleke viwango vingine. Maisha yako usipate kuhangaika wala kung'ang'ana tena katika jina la Yesu Kristo. Namba nimekuwekea hapo, nitumie message yako katika hiyo namba. Hapa ni mahali ambapo ni pazuri sana. Hapa ni pazuri sana. Wakati mwingine unakuta kwamba unapopata nafasi yako na muda mzuri wa kuomba, njoo uombe, njoo umuite Mungu. Nawe anasema ukinitafuta utaniona. Wale wanaomtafuta Mungu watamuona. Wale wanaomtafuta Mungu watamuona. Niandikie message katika hiyo namba nimekuwekea hapo. Nielezee hiyo shida. Nielezee hiyo changamoto. Nielezee hiyo chochote kile ambacho unapitia. Nielezee tu kwenye hiyo message. Alafu wacha kupiga simu. Mimi mwenyewe nitakupigia. Usipige, mimi mwenyewe nitakupigia. Nitakuongelesha na nitakuombea nikitoka hapa. Siwezi shika nikiwa hapa. Nitakuombea nikitoka hapa. Maandiko nasema hivi: na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Baraka hizi zote zitakujilia na kukufuata utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako. Na je, kama hutasikia, basi hapo chini kuna zile laana ambazo zitakukujia. Ndio unaona kuna watu wanatembea na laana tu. Hakuna chochote kizuri kinakuja katika maisha yake. Hakuna chochote kizuri anaweza akajihesabia ya kwamba mimi niko na hiki na hiki. Hakuna chochote kizuri huyu mtu anaweza akapata katika maisha yake. Why? Kwa sababu mambo ya laana ndiyo ambayo yanatawala katika maisha yake. Niko hapa kukuambia kwamba kwa jina la Yesu Kristo, maisha yako haitabaki kwa vile tena. Niko hapa kukuambia katika jina la Yesu Kristo, maisha yako haitabaki kuwa vile tena. Njoo niwekee maji. Ya huko nimekwambia tuna survive na maji tu, ni maombi, ni maombi tu na maji tu. Wacha nikwambie kitu. Wakati wowote unapotaka kuona change in your life, wakati wowote unapotaka kuona mabadiliko katika maisha yako, lazima usacrifice. Anytime you want to see a change in your life, you must sacrifice.
Lazima ujinyime, lazima uombe, lazima ufunge. Yesu mwenyewe anasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na kuomba. Haiwezekani kabisa. Kuna viwango huwezi ukaenda, kuna madhabahu haiwezi ikatoka juu ya maisha yako kama hautafunga na kuomba. Kuna visirani fulani haviwezi kuondoka katika maisha yako kama hautatafuta uso wa Mungu. Haleluya. Kuna vitu fulani haviwezi vikakuondokea kama hautatafuta uso wa Mungu. Amen. Kwa hiyo hakuna chochote vile nimekuambia inaweza ikatendeka katika maisha yako kama hautatafuta uso. Hakuna. Lazima ujifundishe na uelewe kutafuta uso wa Mungu. Itakuwa utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii. Unajua kuna ile kutii na kuna ile kuongeza bidii. Kwa bidii ndipo baraka hizi zote zitakufuata. Unajua kuna vitu ili vikaweze kuja katika maisha yako lazima utie bidii. Mimi nimekuwekea namba hapo, nataka unipigie katika hiyo namba. Nataka uniandikie message yako. Sana sana usipige, andika message yako. Hiyo namba nimekuwekea hapo, niandikie message yako. Nami nataka nikwambie kabla niondoke katika huu mlima, kabla nishuke mahali hapa, maisha yako haitabaki kwa vile tena. Utaona Mungu akianza kukuinua. Haijalishi ni changamoto gani, haijalishi ni magonjwa gani, haijalishi ni maneno gani yaliongelewa, watoto wamepigwa vita gani, nyumba yako imepigwa vitu gani, lakini leo nataka nikuambie katika jina la Yesu Kristo kuna mabadiliko ama kuna ushindi ambao Mungu anakwenda kukupatia. Ile familia nimekuambia pale Taita, baada ya kuomba na wao, wacha nikushangaze. Sasa ilikuwa pale vijana wote hakuna mmoja ako na kazi na wamesoma. Wasichana wote wazuri kabisa, wasichana 7, hakuna mmoja ameolewa hata mmoja hivi. Hata mmoja hivi. Maana kuna madhabahu iliongea pale. Ukiangalia hata mama yao alikuwa hivyo hivyo. Kuna madhabahu ambayo inaongea juu ya ile familia. Sasa baada ya ile maombi leo hakuna hata mmoja ako nyumbani. Wale vijana walipata kazi karibia wote. Nimekuja kutia mtu moyo leo na nikwambia kwamba inawezekana hata wewe, inawezekana hata kwako, inawezekana kwenye hiyo familia yako mami, inawezekana kwenye hiyo familia yako mzee. Bwana akaleta mabadiliko, na hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya uganga, hiyo madhabahu ya kisirani ikaondoka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Namba ndio hapo kwenye screen yako. Namba ni hiyo inapita hapo kwenye screen yako. Hiyo namba nimekuwekea hapo. Hiyo ndio nataka uniandikie message yako saa hii saa hii. Andika tu message saa hii saa hii. Kabla niondoke hapa, kuna watu kadha wa kadha nataka nizungumze na wao. Kuna watu kadha wa kadha. Tatizo la wengine ni kupuuza tu. Na kama utanisikia, niandikie message katika hiyo namba. Nikusaidie katika maisha yako. Niombe na maisha yako. Tuondoe hiyo kisirani, tuondoe hiyo laana, tuondoe hiyo mapepo ambayo yanakutatiza kwa jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mara mingi nakwambia nikiwa hapa kwenye studio huwa sina muda mrefu. Nikiwa hapa kwenye studio hizi huwa sina muda mrefu sana. Maana muda huu japo kuwa niko hapa mlimani, lakini napimiwa muda tu, muda mchache tu kukuja kwako. Lakini wakati utakaponitumania message yako, wakati utakapoongea na mimi kwenye message, tutapata muda wote wa kuongea, nikuombee, nikusaidie, tuvunje hizo kisirani ziondoke juu ya maisha yako. Namba nimekuwekea hapo, niandikie message katika hizo namba. Niandikie message tu katika hiyo namba nimekuwekea hapo kwenye screen hapo, ili ukapate kusaidika. Maandiko inasema hivi, Kumbukumbu la Torati tulikuwa tunasoma 28, inasema hivi mstari wa 2, utakapotii sauti ya Bwana Mungu wako, baraka hizi zote zitakujia wewe. Unajua kuna watu ambao kitu kinaitwa baraka hata haijuagi katika maisha yake. Ni kisirani tu hii ya blue, ya red, kisirani ya rangi yote amewahi kuona. Hakuna siku huyu mtu anaweza akasema leo kisirani, kisirani. Mpaka wengine wanazaa watoto wanaita tabu, maana mwenyewe amelelewa, ameishi katika maisha ya shida na tabu. Akaona aite mtoto tabu, akaona aite mtoto sijui maajabu, I don't know. Lakini leo hii kwa jina la Yesu Kristo, utakapotii na kusikia sauti ya Bwana Mungu wako, hizo tabu, hizo maajabu, hizo shida zitaondoka katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Na baraka hizi zote, listen, baraka hizi zote
Sijui kama tuko pamoja. Baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Kuna blessings ambazo zitakufuata. Kuna baraka ambazo zitakufuata utakapotii na kusikia sauti ya Bwana Mungu wako. Lakini kama hautalisikia ile sauti, basi haitawezekana. Ninaombea mtu leo katika jina la Yesu Kristo, hiyo madhabahu nataka tuivunje. Hiyo madhabahu ya uchawi, hiyo madhabahu ya laana, hiyo madhabahu ya kisirani, nataka tukapate kuivunja ili Mungu akapate kukusaidia kwenye maisha yako. Nataka tukapate kupambana nayo ili ukapate kuinuka katika jina la Yesu Kristo. Nataka tukaweze kuliangusha ili ukapate kuendelea na kufanikiwa in the name of the Lord Jesus Christ. Kwani wewe ulizaliwa tu mateso, mahangaiko, kilio na kutukanwa kila saa? Hapana. Leo hii nataka nikuombee Mungu akuonekanie maishani mwako. Leo hii nataka nikuombee Mungu akakuinue katika maisha yako. Leo hii nataka nikuombee uone baraka za Mungu katika maisha yako. Leo hii nataka nikuombee uone neema na kibali cha Bwana katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Leo nataka niombe na wewe ukapate kufunguliwa, utoke kwenye hicho kifungo, utoke kwenye hiyo laana, utoke mahali ambapo walikuweka katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Baraka hizi zote zitakufuata. Utabarikiwa mjini. Yaani ukienda mjini kutafuta unabarikiwa. Ukienda mashambani kutafuta unabarikiwa. Maana unatembea katika neema na katika uwezo mkuu wa Mungu wetu aliye hai. Mtazamaji wangu, unajua muda wangu hapa, nimekutangulia kuambia kwamba huwa si mrefu sana. Niko na muda mchache. Nataka nifanyie watu kadhaa muujiza. Nataka uone muujiza ambayo inaenda kutendeka katika maisha yako hata kuanzia saa hii. Kuna mtu hapo nyumbani, wewe labda ni mgonjwa, labda wewe kuna shida ambayo unapitia. Nataka kuombea maji. Nataka kuweke maji kwenye glasi yako. Nataka ninapoenda kuombea hiyo maji, upatie huyo mgonjwa akunywe, umwekee huyo mgonjwa aoge, ufanye vile atakavyofanya, uanze kuona muujiza ya kwanza ikifanya kazi katika maisha yako. Wewe ni mgonjwa, wewe kuna shida unapitia, nataka nikapate kuombea maji. Nimeshika yangu hapa, nataka ushike maji yako hapo niweze kuiombea. Baada ya kuombea hiyo maji utaikunywa. Vitu vinatembea kwa mwili, sijui magonjwa aina gani, utaona kile ambacho Mungu atafanya. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba na kubariki na kutakasa maji haya. Kuna mtu mgonjwa, kuna mtu anapitia shida, kuna mtu amelaaniwa mahali. Anapoenda kunywa hiyo maji, apokee uponyaji, apokee kukombolewa katika jina la Yesu Kristo. Maji haya nimeyatakasa na kuyabariki, apone na afunguliwe kwa jina la Yesu Kristo, nimeomba na kuamini. Basi kunywa hayo maji, kunywa tu hayo maji. Basi nimetangaza hiyo shida imekuondokea kwa jina la Yesu. Kuanzia saa hii, wewe ambao ulikuwa mgonjwa, natangaza uponyaji wako. Pokea uponyaji. Pokea uponyaji wako. Receive your healing. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Pona kwa jina la Yesu Kristo. Nimekuombea uponyaji na uzima. Kuanzia sasa hiyo ugonjwa haiko juu yako tena. In Jesus name I bless you. Amen. Basi nataka uniandikie message katika hiyo namba, maana nataka niweze kushika simu kadhaa. Andika message sahi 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 kabla niondoke hapa. Nataka kupiga simu niongee na watu wachache. Nataka niweze kusaidia maisha ya watu wachache. Sahi sahi sahi, naona message zinakuja nyingi sana. Andika message yako pia hapo, maana wacha kupiga simu. Nikiondoka hapa hivi tu nataka kushika simu kadhaa, nataka niombe na watu kadhaa, na maisha yako haitabaki kwa vile tena. Mungu akubariki sana. Tukutane tena siku nyingine masaa kama haya hapa hapa kwenye station hii kwa jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Amen.